Inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love. Ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa Ni Kiss. Ni Kiss wa mi pesa sina, nini umenipenda? Mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. Kwanza kabisa mimi ni shabiki mkubwa sana wa media. Na nikiona media inaanzishwa kuna moja ama nyingine nafurahi sana. Nikisema shabiki mkubwa wa media nikiwa na maana kwamba hata mwanzo nishawahi kutamani kuwa na medias. Before hizi medias mbili ambazo zinaongeza ushawishi mkubwa au pia zinaongeza nguvu katika kiwanda cha habari ambazo zimefunguliwa recently ambazo so far wamezitaja. Na nimekuwa nikishiriki katika uandaaji wa media. Lakini bana nikaja kugundua bana kumbe bana hivi vitu hutakiwi kusema sema bana, unatakiwa tuamke huko. Umeona bana. Kwa hiyo niwapongeze, wanafanya vizuri na endapo Mwenyezi Mungu atanibariki, sitosema, nitaita tu kama hivyo bana tuna kitu kesho, let's do it. Lakini for now let's start with Bukuo milioni kwa sababu naamini kuna kupata nguvu ya haraka haraka au kuna kuleta nguvu ya haraka haraka katika jamii ambayo husika nimeilenga, ambao ni mashabiki zangu wakubwa. Kwa hiyo kitakufanya hata mimi bwana Danzo sitaongea ongea kama mwanzo, sababu unajua ukiongea ongea wenzako wanafanya, si ndio? So natamani kuwa na media kwa sababu naamini kabisa itaongeza impact kubwa katika kiwanda cha habari, which is ni kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo si, kama nilivyosema sitosema, sitaki nione kichwa cha habari Harmonize asema natamani media. Hapana. Na unajua ukiachalia mbali vitu kama hivyo kuna utayari, unajua. Kuna utayari kwa sababu most of medias, kwa mfano ilivyo Dar es Salaam kupata frequency, most of frequencies zinakuwa ni za watu. Kwa people they see the business, wanaona biashara. Kwa sio kwamba sijawahi kufuatwa kwamba bwana what if we partner, which is sio kitu kibaya. Na I'm very 100% sure a lot of artists do that, kwamba unapartner na mtu ambaye ana frequency au anaweza kufinance na ukafungua media, as long as kwamba jina lako ni linatamkika, then media inakuwa ni easy to catch, which is sio kitu kibaya kwa sababu at the end of the day tunaishi kwa kuliftiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nishapata hizo request, lakini pia kuna ule tu tayari kwamba okay, for the meantime what I'm trying to do, kwa sababu kutokana na ratiba yangu au focus yangu jinsi nilivyoweka. So speaking of that, niwapongeze tu watu wote wamiliki wa medias, kiukweli jitihada zao za kukuza muziki wa Tanzania tunaziona. Ile media zote ni sawa, hata inayokukosoa pia ni sawa kwa sababu inakupa hasira pia. Na hata pia inayokupongeza pia nayo inakupa furaha. Kwa mimi ndio maana natamanigi sana mtu akiwa anayekukosoa pia awe anakupa na furaha pia. Na ndio maana speaking of Insta story ulivyosema, yes of course mimi napenda bana mtu anisifie na pia anilaumu. Sasa unalaumu tu kila siku. Unalaumu tu vitu vya kuonekana mimi niko chini. Vipi babu ndo unaposti? Post na vingine. Speaking of that, anyway, ujue bana Instagram ni social media personal na kila mtu anajisikia kupost anachojisikia kukipost. Kwa hiyo sijai ku take it serious, lakini mtu nikiona tu kwamba mtu labda amesahau information kwa pia napenda tu kukumbusha kwamba kuna hii information pia na itakiwa iwepo katika hizo information zingine. Kwa hiyo pia nikisha post nakuwa nimemaliza. Mimi sio mtu wa kuvihifadhi.
Na kumalizia kwenye Insta story pia ndio tuliona ilionekana kama kuna vijembe vilikuwa vinatoka bora ungelitaka, ambavyo vilikuwa vinaonekana vinaenda kwa Zuchu, which tuliona pia alikuwa anajibu, ikaonekana kwamba inawezekana nyinyi mkikutana mtakuwa mnasalimiana. First mlimaliza vipi na mlipata nafasi ya kukutana baada ya hapo?
Come on Danzo. Come on Danzo. Come on Danzo. Come on.
Hapo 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 utajibu swali lako uliache swali moja. Amekutajia wasanii kadhaa hapo.
Yeah,
Amesema kwamba
Hey, that's very important. Unajua bwana hawa wasanii wote uliowataja, kuweka sehemu moja sio kitu rahisi. Sio kwamba hawapendani. No, hapana. We love each other so much. Lakini it's gonna cost a lot. Alafu unajua bwana maneno yanaumba. Kunakuwa na pressures. Unajua kwa mtu unakuwa tu unaona tu sababu nikaenda pale sehemu afu katokea tu kitu cha kibinadamu cha bahati mbaya, labda mtu umekanyaga tope limemrukia mwenzie. Unaona bwana. Hivi vitu sio unaweza kuchukulia poa kwa sababu video ananifahamu mimi, anamfahamu mtu mwingine, lakini kuna watu wanaumia. Kuna watu wana mapenzi kabisa. Kwa hiyo ukiona mtu, tumeona mfano juzi tu hapa, Rick Ross, I'm not sure, lakini alienda Canada, lakini usikute hata sio watu ambao labda Drake amewatuma, sio kwamba wanadis, lakini kuna watu tu wana ile love, yani kwamba unajua zile kwamba unamzingua mwanetu, kwa watu wapo pia. Kwa hiyo kutokutana mara kwa mara ni kuepusha tu hivyo vitu kama hivyo, kwamba unaweza ukaenda hapa ikawa hivi ikawa hivi, afu ikatokea vitu vingine, afu mtu akatafsiri vibaya. Ni vitu vya kibinadamu tu, lakini I'm really 100% sure Siwezi kumchukia Mtanzania mwenzangu, especially ambaye anafanya naye kazi sehemu moja, especially my brothers like that. Siwezi. Mimi naamini ikitokea kitu, ukitokea tukio ambalo linatuhitaji wote, I'll be the first person to get on the table, kwa sababu mimi naona tu kwamba it's entertainment. Yeah. Kama uliona mwezi wa Ramadhani pia, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba. We met, tumekutana State House, tumesalimiana. Yeah, good. Kwa mimi sidhani kama kuna kitu serious sana. Nadhani hapa takuwa sijui nimetosheleza brother.
Video tena.
Harmonize, mimi na mawili matatu. Moja ni kauli ya rais na jingine litahusiana na hii buku milioni. Nianze buku milioni, unatoa zawadi, watu watashinda pikipiki, watashinda zile guta na nini. Je, issue ya usajili ikoje? Tumeshawahi kuona kuna kampuni kadhaa zinawawezesha watu wanashinda vifaa vya usafiri, lakini kwenda kusajili TRA inakuwa ni changamoto, wengine labda hawana fedha, wako hivi hivyo. So Harmonize kupitia buku milioni atawasajilia washikaji pikipiki kabisa, ama hiyo atawaachia wenyewe?
Naomba nilijibu alafu niulize la pili. Kiukweli, na ndio maana kabisa kama nilivyosema, unaweza ukabarikiwa kuwa na pesa, ukaitumia pesa kusaidia watu, lakini pia unaweza ukabarikiwa kufahamiana na watu au kufanya kazi vizuri na wafanyabiashara tofauti tofauti. Hizi pikipiki kwanza zinatoka moja kwa moja kiwandani King Lion, na ndio maana umeona wawakilishi wa King Lion kuwepo hapa. So means kwamba sio kwamba bana nimeenda kununua bana, kwa ukifika pale ambaye atakupa receipt, no, hapana. Mwakilishi King Lion anakuja na kukabidhi na kusajilia kila rais wetu bwana akizungumza kitu basi kipo kwenye pipeline tayari. Na labda tu nikurekebishe kidogo bwana video Vidox. Of course sikatai kwamba ilikuwa ni event ambayo mimi nimeitayarisha, lakini unapomzungumzia rais amiri jeshi mkuu, maana unaizungumzia taasisi. Peke yangu kabisa, peke yangu nisingeweza kumfanya Mheshimiwa Rais atoke Ikulu tena kwenye siku kama ile ambayo alikuwa na ratiba ndefu, au aweke ratiba yake ya kuja pale. Peke yangu kikweli nisingeweza. Nimekuwa nikirudia mara zote kwamba tujipongeze na tupongeze sanaa nzima kwa ujumla, jinsi gani tunavyoshirikiana, lakini pia wasikivu. Muda mwingine tunakosea, wazazi wetu, walezi wetu BASATA wanatufuata, wanatuambia hichi kimekuwaje, tunawasikiliza tu wabishi. Unaweza kafaa wimbo watu wanaupenda mtaani, wakasema BASATA, wakasema bwana, huu wimbo usichezwe, hauna mahadhi ya kuchezwa, hauna maudhui bora. Lakini pia wasanii wa Tanzania tumekuwa tukisikia sana, wasikivu sana, tunaacha tunaendelea na kazi zingine. Na usikivu huu ndo unajenga amani. Usikivu unajenga amani kwa sababu tasnia ni kundi kubwa sana. Wasanii afu mbaya tu sio tu kundi kubwa, lakini ni kundi ambalo linatazamwa kama unavyosema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kukiwa na mvurugano, kukiwa wasanii hatuko vizuri, tukiwa vichwa vyetu haviko vizuri, tukiwa wakaidi, tunaweza kusababisha pia hata maafa kama wanayopata wenzetu, taharuki wanazozipata wenzetu nchi jirani hapo Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kuja pale sio tu kwa ajili ya Harmonize, alikuja kwanza ku appreciate kwamba okay, wasanii mnachokifanya nakipenda sana, mnanifurahisha sana, na ndio maana mimi niko na nyinyi hapa. Tulikuwa sio wasikivu, Mheshimiwa Rais asingeweza kuja pale. Ndio maana nikasema kwamba swala la Mheshimiwa Rais kuja pale halikuwa tu la Harmonize. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais ana vitu vingi, especially miradi ya maendeleo, especially kutekeleza vitu ambavyo ameviahidi kwa spidi. Kwa hiyo kuchukua muda wake na kuja pale haikuwa tu kwa ajili ya Harmonize. Lakini pia mimi kutamani kwenda, of course natamani, of course lazima nitaenda. Kwa hiyo lazima nitaenda, na ukiniuliza nchi gani nitakwambia tuondoke state hapo. Madamu tupeleke zetu state, piga simu hapo. Mzee Bideni ambaye anakuja na vijana, akina Jay-Z tu akute pale tuzungumze mambo haya. Si bora kina Tifa azungumza na Wakorea. Anyway, natania mimi najua itafika wakati wa kwenda wasanii wa Bongo Flava wa muziki, na nitakuwa nitafurahi sana kama nilivyofurahi ndugu zetu wa Bongo Movie, lakini sisi ni wasanii wote. Kwa hiyo ukiona dada zetu, kaka zetu ambapo kwenye kiwanda cha Bongo Movie wanapata fursa ya kwenda. Kwa hiyo na sisi tupo kwenye foleni, na mtu yote ambaye atabahatika kwenda itakuwa ni ametuwakilisha wote. Kama mimi nilivyopata bahati ya kuandaa event na kuwa na wazo, Mheshimiwa Rais akaja kwa ajili yetu sisi wote. Kwa hiyo mimi naamini nafasi yetu wasanii wa kuimba karibia. Yes.
Ile album ambayo ulitoa siku ile ya Samia, mara nyingine bado watu wengine wanajiuliza, tujaona ukiendeleza promo yake, labda kuna sehemu ambayo ipo inapatikana na nini, mtu anaweza kaisikiliza na hivi yote hiyo vipi, kwa sababu tunaona
Albamu imetoka na videos zinatoka, na labda tu kwa kuwa Wewe mtu wa mapiano mapiano eh. Video ndio maana hujapata muda wa kusikiliza. Wewe ni mtu wa mapiano mapiano. Mule bana, kwenye album ya muziki wa mama vimeimbwa vitu very serious. Na very serious, na ukiangalia sasa hivi ni wakati wa summer, watu wengi wanataka kucheza. Kwa kidogo unaona kama tasikiliza tukiwa tunakaribia kwenye kampeni, at least nimpigie vizuri kura Mheshimiwa Rais, nitatazama videos. Umeona bana, nimpige kura kwa, lakini vimeimbwa vitu very serious. We talking about country, nchi inaendeleaje, mama anafanyaje. Kwa hiyo huwezi nyimbo za aina hiyo huwezi kuzisikia maklabu labda wavuvi au si wapi maeneo mengine. Utazisikiza pale ambapo unataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje. Kwa watu wote ambao wanataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje, mama anafanya nini, I'm 100% sure kwamba wanasikiliza. Na wale ambao hawajasikiliza kwa bahati mbaya, basi take your time right now kama unataka kujua nchi yetu inaendaje, Mheshimiwa Rais amefanya nini ndani ya miaka mitatu, miradi mingapi inaendelezwa. Watu ukijisikia kumpa nguvu na kumfariji na kudance muziki ambao umetengenezwa especially kwa ajili yake, basi it's time kusikiliza muziki wa Samia.
Wanaokutania wanasema wanataka kuwa marehemu Komba kwa sababu ya hiyo album. Kama huyu awe anamwimbia mama na chama.
Yote heri inshallah. Yote heri, amin.
Twende brother hapo nyuma.
Okay, nikupongeze Harmonize kwa show ambayo umepiga.
Ndio.
Na maswali tu baadhi kutegemea na muda unapoenda. Swali langu la kwanza kabisa ni kwako,
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
ningependa kufahamu kwa albamu ya muziki na Samia, muziki na mama, imekuletea impact gani? Na swali la pili, inasemekana kwamba ile albamu umelipwa.
Za akili timamu na kujitambua na kujua nini kinaendelea enzi za Mzee Kikwete. Umeona bana, kaja hayati John Pombe Magufuli, nimeona kazi zinazofanyika, maendeleo yanayofanyika, lakini pia mama kwa ndani ya miaka mitatu tu umeona speed, wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo tuzipuuze tu kama drama, na sitamani hata akija msanii mwingine umuulize, kwa sababu inawezekana mimi kama sijapatia sana, lakini anaweza akawa akateza jinsi ya kuaddress, na kwa sababu wasanii ni watu ambao wanatizama na wana influence kubwa, watu huko mtaani wakaona, kumbe hata wasanii wanazungumzia ni upuuzi, ni kitu cha kukemea kabisa.
Inawezekana ukawa umenikochi vibaya. Swali langu lilikuwa kwamba kuaddress yale matatizo na changamoto.
Yaani kifupi mimi sina cha kuaddress.
Okay, fine.
Swali la pili.
Kuna mipango gani na kujaza arena kama tunavyoona wasanii wengine wa Nigeria wanajaza? Wewe kwa upande wako una mkakati gani wa kujaza kufanya vikubwa zaidi?
Yeah. Kwanza kabisa peke yangu as Harmonize siwezi kuwa na mkakati wa kujaza arena. Medias, promoters, bloggers, sisi kwa pamoja tukivipa thamani vitu vyetu tuweza kufika huko ambako tunakuwa. Hata wenzetu wa Nigeria walianza kuvipa thamani vitu vyao na wakafanya kwa muda mwingi pia. Lakini pia kuna investments ambazo zimefanyika. Umeona, ambazo hizo investments zinahitaji pesa, kwa sababu kwa mimi ukiniuliza ninavyoiona tasnia yetu ya Bongo Flava, sio kwamba Watanzania wengi hawataki kutoka kwenda kwenye mashows, lakini wanatamani kutoka waende kwenye shows ambazo wanaziona wenzetu ambazo wanazifanya West African, proper venue, proper sound, proper stage, security, watu wanajipanga mstari, kila kitu. Umeona, wanafika watu kwenye dance floor wanasimama, wana sing along nyimbo, performance nzuri, band wanaenda kwenye, huwezi amini Watanzania wanaenda sana kwenye event za, baadhi ya Tanzania wanaenda kwenye event za wenzetu wa West Africa kuliko za kwetu, kwa sababu most of the time ukizungumza sehemu kama hiyo London, sidhani kama nishakusikia, mara chache sana kusikia East African concert inafanyika in a venue kama hizo tu zilizojaza. Kwa hiyo we are not out of time. Tunaweza kushirikiana, sisi tuna muda, lakini pia rais wetu ni mtu ambaye ameegemea sana sikio, anasikiza sana kwenye sanaa, kuna nini kinaendelea, kama unavyoona teams zinawezeshwa, umeona bana, kwenye timu za taifa au club zetu zinapokuwa zinacheza na club zingine za nje, mama anawekaga pale kwamba kishinda kuna goli moja, kuna hii na hii. Kwa naamini pia vitahamia kwenye filamu, vitahamia kwenye muziki pia, ndo hapo kitanoga. Kwa hiyo we way to go. Yeah.
Salam, karibu.
Okay. Harmonize, kwanza hongera kwa hiki ulichokifanya kwa sababu haya yote ni matunda ya muziki.
Yeah.
Lakini pia mmekuwa na kawaida ya kwenda nchi za wenzetu kwenda kuperform, kwa maana ya mnakuwa na tour zenu au shows mnaenda kuperform. Kwa kuna maneno kwamba mna perform mchana na nini, lakini walishaweka sawa. Nataka nizungumzie kuhusiana na tour yako ya Canada.
Walishaweka sawa?
Watu washaweka sawa. Alikiba alizungumza kwamba ni kawaida ya na wengine tunaona wana perform mchana. Kwako wewe unatua Canada. Nimeona juzi kati Mbosso alikuwa na anatupia maneno na promoter wa show Canada, na wewe una tour yako Canada.
Ndio. Ndio.
Kama sijakosea nimeona uko na Prince George. Sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na
Una detail wewe.
Sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na yeye.
Anawazidi wanangu. Anamjua mpaka Prince George. Kwa mkidanganya tu.
Sikumbuki kama mara ya kwanza alikuwa ndio promoter unayefanya naye shows ukienda tour zako za kule. Naona kama ni mtu tofauti na yule wa mwanzo. Nataka kujua hizi tofauti za wasanii kwenda kuperform nje na promoters huwa zinatokea, pengine zimewahi kukutokea ila haukuja front kuzisema mbele kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana imekuwa ni kawaida kwa promoters kulalamikia wasanii kwamba mnakuja huku hamtaki kuperform. Kama unakumbuka Zari imemkuta, Rayvanny, Gigy Money, kwako imewahi kukukuta pia, lakini pia huwa mnazicover vipi hizo issue?
I mean, speaking of that, mimi nachoweza kusema ni kwamba biashara yote haikosi changamoto. Ni changamoto za kibiashara na changamoto unapomkuta mtu kuna the way anavyo address tu. Mwingine ata address vizuri, mwingine atakosea kwenye ku address. Kwa hiyo ni changamoto tu za kibiashara ambazo sio sisi pekee yetu, hata wenzetu West Africa na mataifa hata ya Ulaya huko. Watu wasanii pia wanalalamika na mapromota wanalalamika kwa sababu muziki ni kiwanda kikubwa na ni muziki ni kitu ambacho kinatengeneza riski. Kwa kwenye riski, si unapojua bana, misunderstanding hazikosi. Yeah.
Una ukaribu mkubwa sana na Burna Boy, na kipindi fulani ulisema kabisa kwamba tuna ngoma nyingine na Burna Boy. Na sasa hivi Burna Boy tunazidi kumuona anazidi kwenda juu zaidi na zaidi. Una collab nyingi sana ambazo ziko ndani. Plan yako ni nini kwenye hiyo ngoma ya Burna Boy?
Sisemi uongo. Burna Boy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana sasa hivi, kawa tajiri sana bana. Tulie bana. Kawa tajiri sana. So yes, tunafahamiana, we've been friends, tumesha share moments, tumesha record ngoma ambazo zimetoka, zingine ambazo hazijatoka. Lakini bwana, unajua hata mimi kuna marafiki zangu ambao kucheza nao mpira Chitoholi huko, kuna hatua fulani kwa nitakiwa siku nikae kwamba nimemiss mwanangu, acha nimvutie waya, si ndio? Kwa sasa nikakaa hapa nikasema kwamba unajua Burna Boy tunaongea kila siku. No, hapana. Utakuwa unadanganya. Kwa sababu tumekuwa tunaongea kila siku jamani, show zake za stadium zile, na mimi ningeenda nikasema sold out watu 30,000. Mngepost watu media kwamba show ya Konde ni balaa UK, si ndio? So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa na ukitaka bwana, jamaa bwana amefanikiwa, mimi anicheki, it's like you depend on somebody. Tumekutana wanamuziki, we are friends, tukikutana tutasalimiana, kukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo zisipotoka pia umeona, so
Maswali mawili ya mwisho kama last time Alikiba alipokuwa live alisema kuna mtu alimuuliza anaweza kufanya collab na wewe, na akasema inawezekana, mnaweza mkafanya collab. Hakuna mmoja kati yenu ambaye amewahi kuzungumza kwamba tuje na kitu fulani?
I mean, unajua sio kila kitu ambacho tunazungumza ni kuweka officially in public, lakini sisi ni wasanii wa Tanzania. Mimi nazungumza na watu wengi sana, so sio kila kitu tunachozungumza ni kuweka in public, but nothing, hamna kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kushindikana, kwa sababu sasa kisa nini? Nini tusifanye? Mimi when it's come to music, kila kitu naikaga pembeni. Nadhani naheshimu sana muziki, naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa Harmonize, siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na ufanye na Alikiba, why not? Tunahitaji nyimbo fanya na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakimuuliza kwamba tunataka nyimbo fanya na Harmonize, you see it, why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi nipogo hivyo kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa hapa. Yeah, ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love, ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa Ni Kiss. Ni Kiss mi pesa sina, nini umenipenda? Mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda.